Mpenzi mtazamaji wa Amsha Afya TV, karibu tena katika kipindi hiki kizuri cha Afya Room. Na mada yetu ya leo itahusu kasumba ya I'm on diet. Niko kwenye diet. Studioni utakuwa nami mtangazaji wako Jane Marembo, na tutaungana na daktari wetu ambaye yeye yuko Geita, Daktari Bulebe Magesa. Atatuambia mengi kuhusiana na swala zima la I'm on diet, hii kasumba. Ambatana nasi.
Amsha Afya.
I'm on diet ni neno ambalo tunalisikia mara nyingi sana, na kwa bahati mbaya jamii kubwa hususan watu ambao wamestaarabika wanadhani kwamba diet ni kila kitu, yaani kwamba akiingia kwenye mfumo fulani wa lishe ni kila kitu, lakini diet isn't everything, right? Lishe sio kila kitu. Kuna vitu vya msingi ambavyo tunavihitaji, tukivijumuisha pamoja na diet tunatengeneza. Ni kweli kwamba tunahitaji tuwe na diet au lishe nzuri, na katika lishe kuna vitu vya msingi vya kuzingatia vichache. Cha kwanza, lazima uhakikishe una mpangilio mzuri wa chakula. Kifungua kinywa lazima ule cha kutosha, kwa sababu ndipo unapoenda kuanza siku yako vizuri. Chakula cha mchana kidogo, chakula cha jioni kidogo. Lakini kitu kingine ni aina za vyakula ambavyo unatumia. Kwa ukijitahidi, kama umeamua kufuata mfumo mzuri wa lishe, ni vizuri utumie vyakula mara nyingi vinavyotokanana na mimea kuliko wanyama, na hii itakuwa na msaada mkubwa sana katika kutengeneza afya yako. Jambo lingine la msingi ni kuwa na utaratibu mzuri. Sasa kama una ratiba ambayo umeanzisha, lazima uifuate hiyo kila siku, kwa sababu mwili unatengeneza kumbukumbu na unafanya kazi kulingana na kumbukumbu ambazo umezitengeneza. Lakini tukumbuka tumesema kwamba diet sio kila kitu. Kuna vitu vya msingi unavyohitaji. Unahitaji mazoezi. Kwa kawaida ili uwe na afya nzuri, mwili umeumbwa kwa namna ambayo unatakiwa kuwa active. Kwa hiyo ukipata muda angalau wa lisali moja au chini hapo, kulingana na uwezo ambapo unaweza kuvumilia. Na zoezi rahisi ni kuanzia la kutembea hadi kulingana na kiwango ambacho utavumilia, lakini epuka mazoezi magumu sana, kwa mfano kunyanyua vyuma vizito au mazoezi ambayo yanachosha mwili kupita kiasi, kwa sababu katika umri wa mbeleni hapo mara nyingi unaambatana na matatizo makubwa, ikiwa ni pamoja na maumivu ya viungo. Lakini ukiwa bado una nguvu unaweza kutumia hiyo changamoto. Kwa hiyo zoezi zuri ni la kutembea na kukimbia na mazoezi mengine mepesi kulingana na kiwango ambacho mwili unaweza kuvumilia. Mbali na mazoezi tuna mwanga wa jua. Mwanga wa jua ni kitu kizuri sana tunavyohitaji. Tunaishi katika jamii ambayo watu wanajifungia sana mara nyingi ndani, lakini unahitaji mwanga wa jua kwa ajili ya kupunguza stress. Unahitaji mwanga wa jua kwa ajili ya kushusha kiwango cha cholesterol, lehemu mbaya katika mwili wako na kuacha kile kiwango ambacho kinahitajika tu. Lakini pia unahitaji kwa ajili ya vitamin D, kitu cha msingi sana kwa ajili ya mifupa yako. Kwa hiyo mbali na diet, mbali na mazoezi, unahitaji bado mwanga wa jua. Lakini pia kuna hewa safi. Hewa safi ni jambo la msingi sana. Tunaishi katika nyumba na watu wengi mara nyingi wanakuwa indoor, lakini tunahitaji hata tukiwa indoor tuwe na madirisha ambayo yataruhusu mwanga, hewa safi kuingia ndani, na hii inahitajika ya kutosha. Lakini mbali na hapo, jitahidi kwa kadri unavyoweza kukaa nje katika mazingira yenye hewa safi, na hii itakuwa nzuri. Na mazingira yanayofaa ni mazingira yenye anga la blue safi na kijani kibichi. Haya mazingira yatakuwa ni mazuri kwa ajili ya kukufanya uvute hewa safi ili iondoe sumu mbalimbali mwilini. Lakini pia kuna maji. Ni vizuri unapoamka asubuhi utumie maji kabla ya kupata kifungua kinywa, angalau saa moja kabla ya kifungua kinywa. Lakini pia katikati ya milo tumia maji na usitumie kitu chochote katikati ya milo. Na matumizi ya maji yataendana na hali ya hewa mahali ulipo, lakini pia uzito wako na kazi unazozifanya. Watu wanaofanya kazi ngumu za wanapunguza maji, wanapungukiwa maji sana, kwa hiyo ni vizuri kutumia. Lakini pia watu wenye mazingira ya joto sana wanapoteza maji mengi kwa njia ya jasho, kwa hiyo ni vizuri kutumia maji. Lakini tumeona kuna mazoezi, tumeona kuna lishe, tumeona hewa safi na maji, lakini hivyo vyote bado havitoshi. Tunahitaji kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi pamoja na kuacha matumizi ya vitu vibaya. Tuna leo hii katika jamii kubwa tuna matumizi ya pombe, matumizi ya caffeine, ya sigara na vitu vingine vinavyofanana na hivyo vinavyosisimua mwili. Vitu hivi ni vya kuviacha na kutumia vile ambavyo vitafaa kwa ajili ya mwili wetu. Lakini pia kiasi katika kazi. Mbali na hapo tuna pumziko. Hili ni jambo la msingi tu katika karne ya 21 ambapo watu wanakimbia huku na kule katika kutafuta maisha. Lakini jambo la msingi, utakaposhindwa kutengeneza mwili sasa hivi, mwili utashindwa kukutumikia wewe baadaye. Kwa hiyo pumziko la kila siku ni muhimu, hususan pumziko la usingizi. Zaidi kupata masaa 7 hadi 8 kwa ajili ya pumziko. Watoto wanahitaji zaidi hata hivyo, lakini wanaofanya kazi wanahitaji pia masaa hayo ya kupumzika. Lakini pia ni vizuri kuwa na likizo na kutoka kwenye shughuli ambayo unafanya kwa muda mrefu na kwenda katika shughuli nyingine ambayo ni ya ina refresh akili yako. Jambo lingine ni vizuri kuwa na siku moja ya kupumzika angalau katika kila mzunguko wa wiki, na hii itakusaidia kurudisha mwili wako katika urejeshwaji wake vizuri.
Kwa mambo hayo tukiyazingatia vizuri, tunabakiza jambo moja la msingi ambayo itakusaidia kuwa na afya nzuri. Imeonekana kwamba watu ambao wanajihusisha na mambo ya Mungu wamekuwa na viwango vya chini vya stress au msongo wa mawazo kuliko watu ambao hawaamini chochote. Kwa hiyo tumetengenezwa kwa mfumo ambao tunatakiwa kumwamini, na katika ulimwengu kila mtu anafahamu kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo vitu hivi tukivizingatia vizuri, tunakuwa kwenye hali nzuri ya kuwa na afya nzuri. So diet sio kila kitu, unahitaji vitu vyote hivi ili useme kwamba I'm on diet. Asante sana.
Natumaini umeweza kufahamu mengi kuhusiana na kasumba hii ya I'm on diet. Kumbe diet peke yake haitoshi, lishe nayo ni ya msingi kuweza kuizingatia. Amsha Afya kwa manufaa yako na jamii yako. Kwa heri.
Amsha Afya.